In the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Just greet me on the air. Show me love on the air. Hallelujah. Praise the Lord. May the Lord bless you as you have your seats. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
I want to thank God for this opportunity
Nataka kumshukuru Mungu kwa nafasi hii
that the Lord has given us, that we have been in His presence and we are already blessed.
ambayo Mungu ametupa, na kwamba tumekuwa uweponi mwake na tayari tumebarikiwa.
Hallelujah. I want to thank Pastor and the pastoral team,
Haleluya. Nataka kushukuru mchungaji na kikundi cha wachungaji, askofu na mama,
Bishop and Mama, for the opportunity to stand again
kwa ajili ya nafasi ya kusimama tena
and to minister in the name of the Lord.
na kulihudumia jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
My topic today,
Ujumbe wangu leo,
because our time is far much spent,
kwa kuwa wakati wetu umeenda sana,
I will take probably 30 minutes
nitachukua dakika 30 pekee
and then we'll be done because we are already blessed.
na tukawa tumemaliza, kwa sababu tayari tumebarikiwa.
How many people are already blessed?
Ni wangapi wamebarikiwa?
Personally, I'm blessed.
Mimi nimebarikiwa.
If it were me, I would have said, let us just pray and go home, because I have enjoyed the presence of God.
Kama ingekuwa mimi ningesema tuombe na twende nyumbani, kwa kuwa nimefurahia uwepo wa Mungu.
So my topic today is provoking divine visitation of God.
Ujumbe wangu ni kuachilia utembeleo wa kiungu.
Provoking divine visitation of God.
Kuachilia utembeo wa kiungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So provoking God's visitation
Hivyo basi kuchochea mtembeleo wa kiungu
involves creating an environment
inahusika na kutengeneza mazingira
that invites the divine intervention of God.
inayoalika ule utembeleo wa kiungu,
Just as we have seen during the praises, that is the environment that invites God.
kama vile tulivyoona katika sifa. Hayo ni mazingira yanayomwalika Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A time of visitation
Mara wakati wa kutembelewa
is a period of meeting God
ni wakati wa kukutana na Mungu
and discussing all our issues with God.
na kuzungumza shida zetu pamoja na Mungu.
If I may ask, how many people have had an opportunity to discuss something with God
Kama nikiuliza, ni wangapi wamepata nafasi ya kuzungumza shida zao na Mungu
during our praise and worship?
katika kuabudu na msifa?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is how we provoke the visitation of God.
Hivyo ndivyo tunavyochochea mtembeleo wa Mungu.
And when He comes down, we get an opportunity to discuss our issues with Him.
Na anapokuja chini, tunapata nafasi kuzungumza shida zetu na yeye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When God visits us,
Mungu anapotutembelea sisi,
everything about us changes
kila kitu kutuhusu kinabadilika kwa ajili ya ubora.
for better. How many people agree with me?
Ni wangapi wanakubaliana na mimi?
When the Lord visits us, everything concerning our lives changes
Bwana anapotutembelea, kila kitu kuhusu maisha yetu kinabadilika kwa ajili ya uzuri.
for better. Maybe you don't understand because you have never experienced the visitation of God.
Yawezekana uelewi kwa kuwa hujawahi hisi mtembeleo wa Mungu.
When others are visited, you are just watching.
Watu wengine wanapotembelewa, wewe unatazama, wewe unashangaa, lakini nataka kukwambia Mungu anaweza tembea.
You are just wondering. But I want to tell you that God can visit. God can visit.
Mungu anaweza kutembelea, na anapokutembelea
And when He visits, He will never let you the same.
hata kuacha ulivyokuwa,
He will change everything concerning your life
atabadilisha kila kitu kuhusu maisha yako kwa ajili ya uzuri.
for better. Hallelujah.
Haleluya.
In the Bible, there are instances that God directly interacted with His people.
Katika Biblia kuna wakati ambapo Mungu aliweza kukumbana na watu wake.
When we look at Abraham and Sarah in the book of Genesis chapter 22, verses from 1 to 13.
Tunapoangalia Ibrahimu na Sara kutoka kitabu cha Mwanzo 22:1 hadi 13.
Can we read it together?
Tusome pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about the visitation of God.
Nazungumza kuhusu tembeleo na Mungu katika kanisa kama hili.
In a church like this, there are some that have never experienced the visitation of God.
Yule ambaye hajawahi kuhisi mtembeleo wa Mungu
They don't know how to provoke the visitation of God.
hawajui namna kuchochea mtembeleo wa Mungu.
That is why your life is just like that, and it will never change.
Na ndio maana maisha yako yako hivyo na hayawezi badilika.
There is nothing that can happen to you before God visits you.
Hakuna chochote kinaweza tendeka kwako kabla Mungu akutembelee.
That is why there is a church service that if you cannot meet God on your own,
Na ndio maana tuna ibada ya kwamba kama huwezi kukutana na Mungu ukiwa peke yako,
then there is an opportunity to meet with God
hivyo basi kuna nafasi ya kukutana na Mungu kama kusanyiko kama hili.
in such a congregation. Let's read the Bible.
Tusome Biblia.
Now it came to pass after these things that God tested Abraham and Sarah, that God tested Abraham and said to him, Abraham. And he said, Here I am. We are going up to verse 13 very fast. Then he said, Take now your son, your only son, Isaac, who you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him, and Isaac his son, and he split the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him. Then on the third day, Abraham lifted his eyes and saw the place afar off. And Abraham said to his young men, Stay here with the donkey and lad, as I will go yonder and worship, and we will come back to you. And we will come back to you. So Abraham took the wood and the burnt offering and laid it on Isaac, his son, and he took the fire in his hand and the knife, and the two of them went together. So but Isaac spoke to Abraham his father and said, My father. And he said, Here I am, my son. Then he said, Look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? And Abraham said, My son, God will provide. Can all of us say God will provide? Hallelujah. He said, My son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering. So the two of them went together. Then they came to the place of which God had told him. And Abraham built an altar there and placed the wood in order. And he bound Isaac, his son, and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, Abraham, Abraham. So he said, Here I am. And he said, Do not lay your hand on the lad or do anything to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me. And Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horns. So Abraham went and took the ram and offered it up for a burnt offering instead of his son. Praise the Lord. We see Abraham The faith that he had in God caused him to give his only son.
Tunaona Ibrahimu Imani aliyokuwa nayo kwa ajili ya Mungu hadi akitaka kumtoa mwanawe pekee, na hiyo peke yake
And that alone provoked the presence of God.
ikachochea uwepo wa Mungu,
And God sent a ram instead of his son.
na Mungu akatuma kondoo badala ya mwana wake.
Why?
Kwa nini?
Because of the provocation that Abraham had to let God have.
Ni kwa sababu ya ule uchocheo ambao Ibrahimu aliokuwa nao kwa Mungu.
God was provoked from heaven.
Mungu alikusukuma kutoka mbinguni
And he said, Abraham will not kill his own son, because we have seen the faith that he has in God.
na akasema Ibrahimu atamuua mwanawe. Kwa kuwa tunaona imani alionayo kwa Mungu,
I have seen how much he loves God.
ninaona namna anavyompenda Mungu, hivyo basi Mungu akapeana.
So God provided. Hallelujah.
Haleluya.
So we remember what Abraham told his son Isaac.
Tunakumbuka kile ambacho Ibrahimu alichomwambia mwanawe Isaka.
Already Abraham had faith in God.
Tayari Ibrahimu alikuwa na imani kwa Mungu,
As much as he was not seeing any ram,
hata kama hakuwa anaona mwana kondoo yoyote.
what did he tell his son?
Ni nini alichomwambia mwanawe?
That God will provide.
Ya kwamba Mungu atapeana, naye hakika akapeana.
And indeed he provided. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because of obedience, God intervened and provided a ram in the place of Isaac.
Kwa sababu ya utiifu, Mungu akaingilia kati na akapeana mwana kondoo kwa niaba ya Isaka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This event solidifies the blessing of Abraham
Hii shughuli inadhihirisha baraka za Ibrahimu na wana wake
and his descendants, including Isaac.
hadi kufikia Isaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is important to have faith and obedience to God, even when you are faced with seemingly impossible situations.
Ni muhimu kuwa na imani na utii kwa Mungu hata unapokumbana na hali ambazo haziwezekani, ngumu.
We may be faced with seemingly impossible situations.
Yawezekana ukakumbana na hali ambayo haiwezekani,
We still need to have faith in God and remain obedient and say in our hearts that God will provide.
bado inatuhitaji tuwe na imani kwa ajili ya Mungu na tubaki watiifu na tuseme mioyoni na kwamba Mungu atapeana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us look at another example of people in the Bible in the instances that they interacted with God.
Acha tuangalie mfano mwingine ya watu katika Biblia wakati ambapo walipokumbana na Mungu.
When we look at the life of Moses,
Tunapoangalia maisha ya Musa,
before we go into that, I want us to read the book of Genesis chapter 18, verse 1 to 8.
kabla tujaelekea hapo, nataka tusome Mwanzo 18:1 hadi 8.
Genesis chapter 18, verse 1 to 8.
Mwanzo 18 aya kwanza hadi 8.
Then the Lord appeared to him by the terebinth tree of Moriah, as he was sitting in the tent door in the heat of the day. That is Abraham. So he lifted his eyes and looked, and behold, three men were standing by him. And when he saw them, he ran from the tent. He ran from the tent door to meet them and bowed himself to the ground. And he said, "My Lord, if I have now found favor in your sight, do not pass. Do not pass on by your servant. Please let a little water be brought and wash your feet and rest yourselves under the tree. And I will bring a morsel of bread that you may refresh your hearts. After that, you may pass by. Inasmuch as you have come to your servant," they said, do as you have said. So Abraham hurried into the tent to Sarah and said, "Quickly, make bread 3 measures of fine meal. Knead it and make cakes." And Abraham ran to the herd, took a tender and good calf, gave it to a young man, and he hastened to prepare it. So he took butter and milk and the calf which he had prepared, and set it before them. And he stood by them under the tree as they ate. Praise the Lord.
Amen.
So the three men appeared to Abraham at the oak of Mamre,
Watu watatu wanamtokea Ibrahimu katika ule mti wa Mamre,
near the tent where he lived.
karibia na hema lilikuwa akiishi.
The three men are actually, one of them is actually God.
Na hao watatu hakika alikuwa ni Mungu mmoja wao.
Because even Abraham recognized God.
Kwa kuwa Ibrahimu alimtambua Mungu,
When he got out to meet them, he said, "My Lord."
alipoinuka kwenda kuwapokea akasema, Bwana wangu.
He saw God
Akamuona Mungu
between the three men.
katikati yao wanaume watatu.
So there was a revelation.
Hivyo basi kulikuwa na ufunuo.
When Abraham saw and met the three men,
Ibrahimu alipokutana na hawa wanaume watatu akamwona Mungu mwenyewe.
he saw God himself. He was able to distinguish from the remaining two angels.
Aliweza kuwatofautisha kutokana na hao malaika wawili.
He had a revelation.
Alikuwa na ufunuo.
We would clearly say that he had a revelation.
Hakika tutasema alikuwa na ufunuo.
And from the readings, the three men who passed by to visit Abraham, one of them was God himself, and the two were angels.
Na kutokana na maandiko, hao wanaume watatu waliotembelea kumpitia Ibrahimu, mmoja wao hakika alikuwa Mungu mwenyewe na wengine wawili malaika.
How do we get to know that?
Je, tutajuaje hivyo?
One, Abraham was able to distinguish.
Moja, Ibrahimu aliwatambua
Immediately he saw the faces of three men.
mara tu alipoona nyuso za watu watatu, alimwona Mungu na akasujudu.
He saw God and bowed down. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In verse 1, it says that Moses said that this is the Lord, Yahweh.
Mstari wa kwanza inasema, Musa anasema kwamba huyu ni Mungu Yawe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we look at the book of Genesis 18, let's go to 22, verse 22.
Katika kitabu cha Mwanzo 18:22, Mwanzo 18:22, tunataka kujua
Genesis 18:22. We really want to know if really Moses was visited, if really Abraham was visited by God.
ya kwamba je, ni ukweli Ibrahimu alitembelewa na Mungu?
The Bible says, then the men turned away.
Biblia inasema
That is after they had eaten.
hiyo ni baada ya kula.
The men turned away from there and went towards Sodom. But Abraham still stood before the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you getting me?
Je, mnanipata?
Are we together?
Tuko pamoja?
The Bible says that the men turned away from there
Biblia inasema ya kwamba wale watu wakaondoka kutoka mahali pale na wakaelekea kwenda Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa amesimama bado mbele za Bwana.
and went towards Sodom. But Abraham still stood before God. That one tells us that the three men, probably the two were the angels, because they were going to Sodom and Gomorrah.
Hii inatuambia ya kwamba hawa wanaume watatu, yawezekana wawili ni malaika, kwa sababu alikuwa anaelekea Sodoma na Gomora, lakini Ibrahimu bado alisimama mbele za Mungu.
But Abraham still stood before God. As he stood with God, he was pleading for the cases of Sodom and Gomorrah.
Alipokuwa amesimama na Mungu, alikuwa akiomba kuhusu yale matatizo ya Sodoma na Gomora.
So that is a clear indication that Abraham was visited by God himself.
Hiyo ni ishara tosha ya kwamba hakika Ibrahimu alitembelewa na Mungu mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Another person is Moses, who was visited by God himself in a burning bush.
Na mtu mwingine ni Musa aliyetembelewa na Mungu mwenyewe katika kichaka kinachoteketea.
Let us look at the book of Exodus chapter 3, verse 1
Kutoka 3 aya kwanza.
to 14. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. And he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. And the angels of the Lord appeared to Moses. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of a bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Then Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush does not burn. So when the Lord saw, who saw? Who saw?
Bwana.
So when the Lord saw that, he turned aside to look. God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here I am. Then he said, Do not draw near this place. Take your sandals off your feet, For the place where you stand is a holy ground. Praise the Lord.
Amen.
That is also an indication that Moses was visited by God.
Na hiyo ni ishara ya kwamba Musa alitembelewa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because he heard a voice from the fire who said, Moses, Moses.
Kwa kuwa alisikia sauti kutoka kwa moto iliyosema Musa, Musa,
And it is the Lord himself who was calling Moses.
naye ilikuwa ni Bwana mwenyewe aligeuka akimuita Musa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And God called him from within the bush.
Na Mungu alimuita katika kile kichaka,
He revealed himself at that point.
akajidhihirisha kutokana mahali hapo, na akasema
And he said, this is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
huyu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
So he was visited.
Hivyo basi alitembelewa,
That is an instant that God visited.
na hiyo ni ishara kwamba Mungu alimtembelea.
Number three, a person who was visited by God, Solomon.
Cha tatu, mtu aliyetembelewa na Mungu ni Solomoni.
God visited Solomon in a dream
Mungu alimtembelea Solomoni katika ndoto kule Gibeoni,
in Gibeon and offered the desires of Solomon.
na akaweza kumkubalia ile matamanio ya Suleiman.
That is where God asked Solomon, whatever you want, tell me, ask me whatever you want.
Na hapo ndipo Mungu alimwambia Suleiman kwamba chochote utakachouliza niambie, nitakupa.
And there is a reason why God can ask you.
Na kuna sababu ni kwa nini Mungu akuulize.
You can reach a point where God can ask you, my child, tell me what you want.
Unaweza kufika mahali Mungu akuulize kwamba mtoto wangu niambie unachotaka.
It doesn't just happen.
Haitokei tu.
There is a reason why God can come to you and tell you, my child, tell me the desires of your heart.
Kuna sababu ni kwa nini Mungu akujie na kwambie mwana wangu, niambie matamanio ya moyo wako, niambie kwa nini unalia.
Tell me why you are crying. There are things that you do and they draw the attention of God.
Kuna vitu unavifanya na vinachochea attention ya Mungu, na Mungu mwenyewe atakuja, naye hatatuma malaika, yeye mwenyewe atakuja kuulize, umelia sana, niambie unataka nini, niambie nini nikufanyie.
And God himself will come. He will not send angels. He will come and ask you, you have cried enough. Tell me what you want. Tell me what you want me to do for you. That is what happened to Solomon.
Na hicho ndicho kinachomtendekea Suleiman.
As we continue, you will see the reason why God had to tell Solomon, tell me the desires of your heart.
Na ukiendelea utaona sababu ambayo Mungu alimwambia Suleiman, niambie matamanio ya moyo wako, niko tayari kufanya chochote.
I am ready to do whatever you want. There is a reason that I'm about to tell you.
Kuna sababu ambayo lazima nikwambie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Divine visitation brings blessings.
Utembeleo wa kiungu unaleta baraka,
They carry blessings of God.
unabeba baraka za Mungu.
When God visits you divinely, he has to carry with himself blessings.
Mungu anapokutembelea kwa kiungu ni lazima abebe baraka,
He does not come and go and leave you the way you are.
haji na atoke bure bure.
That is why it's important to desire the visitation of God.
Na ndio maana utamani utembeleo wa kiungu.
When God visits, my sister, my brother, you will never remain the same.
Mungu anapokutembelea, ndugu yangu, dada, hautabaki vile ulivyokuwa.
When God visits, he will have to deliver you from things that have been there for long.
Mungu anapokutembelea ni lazima akupe kutokana na vitu vile ambavyo vilikuwa milele.
God will deliver you.
Mungu atakukomboa.
Whatever that is in his reach, he will give you.
Chochote kile ambacho kimejaa atakupa, atakutendea.
He will do it to you. But sometimes God visits, sometimes for judgment.
Lakini wakati mwingine Mungu anatembea kwa sababu ya kuhukumu.
There are instances that God visited a place.
Kuna wakati ambao Mungu alitembelea mahali.
Don't desire that God visits you just to judge you.
Usitamani kwamba Mungu akutembelee ili akuhukumu.
Desire that God will visit you to bless you.
Tamani kwamba Mungu atakutembelea ili akubariki.
Desire that when he visits you, he will bring the things that you prayed for.
Mungu anapokutembelea alete vile vitu unavyotamani.
Desire that when God visits, he will carry the prophecies that you have heard for long.
Tamani Mungu anapokutembelea atabeba ule unabii ambao ulikuwa nao kwa muda mrefu.
Desire that when God visits you, he does not carry judgment with him.
Tamani Mungu anapokutembelea hatabeba hukumu.
Because sometimes he visits just to carry judgment to a land, to a place, or to a country.
Kwa kuwa wakati mwingine anatembea kwa kubeba hukumu kwa nchi, kwa mahali ama kwa nchi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A time of visitation.
Mara nyingine wakati wa utembeleo, mbingu na ulimwengu zinafanya kazi pamoja, zinakuja pamoja, zinakubaliana ya kwamba leo tunatembelea Cornerstone,
The heavens and earth, they collaborate. They come together and agree that today we are visiting Cornerstone. Today we are delivering people in Cornerstone.
leo tunawakomboa watu Cornerstone,
Today we are delivering all that Cornerstone have been crying for.
leo tunaleta ile ambayo Cornerstone ilikuwa ikialilia.
So visitation does not just happen.
Hiyo basi utembeleo utendeke tu.
There are things that provoke the visitation of God.
Kuna vitu vinavyochochea utembeleo wa kiungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Today, how many churches are worshiping like us?
Unajua ni makanisa mangapi yanayoabudu kama sisi?
I know God is omnipresent.
Ninajua Mungu kwa kila mahali,
But How many churches are worshiping today?
Lakini je, ni makanisa mangapi yanaabudu leo?
How many people are in the mountain as we speak seeking God?
Ni watu wangapi wako mlimani wakimtafuta Mungu?
Why does God chooses to visit you?
Je, ni kwa nini Mungu anaamua kukutembelea wewe?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a reason.
Kuna sababu.
There are things that provoke God to visit you.
Kuna vitu vinavyomchochea Mungu kutembelea.
He can choose to pass by.
Anaweza kaamua kupita.
He can choose to visit your neighbor and not you.
Anaweza kaamua kutembelea jirani na akakuacha wewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How many people have been in a gathering, another person is delivered and another person does not even understand what is happening?
Ni wangapi ambao wamekuwa katika mikusanyiko, mtu mmoja anakombolewa, mwingine unaachwa tu ukiwa bure tu?
Even during the praises that we have had today, I am sure there are people who have been helped.
Hata katika sifa ambazo tumekuwa nazo leo, nina uhakika kwamba kuna watu ambao wamesaidika.
I am sure that there are people who poured their heart to God.
Nina uhakika kwamba kuna watu ambao wamemimina mioyo yao kwa Mungu.
I am sure that there are people who have been relieved of their weighty issues
Ninajua kwamba kuna watu ambao wametua mizigo yao
because the Lord visited them.
kwa kuwa Mungu aliwatembelea.
Why did God visit them and not you?
Ni kwa nini Mungu awatembelee na si wewe?
Ask yourself, every time you pray to God, you come to church with a problem and you go the same.
Jiulize. Kila mahala unamuomba Mungu, unakuja kanisani ukiwa na shida na unaenda tu vile ulivyokuja.
But somebody comes to church and the next minute they stand to testify of the goodness of the Lord.
Lakini mtu anakuja kanisani na dakika ifuatayo anasimama anashuhudia wema wa Mungu.
Does it mean God loves them more than you?
Je, inamaanisha Mungu anawapenda kukuliko?
No.
Hapana.
God loves all of us.
Mungu anatupenda sisi sote.
But there is a level of provocation
Lakini kuna viwango vya uchocheo
that will make God come himself.
vitakavyomfanya Mungu ashuke mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you know there are instances that God does not even send angels?
Je, unajua kuna mahali ambapo Mungu hata hawezi akamtuma malaika?
He comes himself to minister to you because he has seen your heart.
Yeye mwenyewe anashuka ili kukuhudumia. Kwa kuwa amejua moyo wako, ameona kilio,
He has seen your cry. He has seen what you have offered to him that touches the heart of God.
ameona kile ambacho umempa yeye kinachogusa moyo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How to provoke divine visitation of God.
Namna ya kuchochea mtembeleo wa kiungu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How many people long for visitation?
Ni wangapi wanatamani mtembeleo?
I know
Ninajua sisi wote tunapoulizwa leo
that most of us, when you are asked today that how many times has God visited you, some people will lift up their hands, but you have never experienced the visitation of God.
ni mara ngapi Mungu amekutembelea, watu wengine watainua mikono yao, lakini hujahisi mtembeleo wa kiungu.
One thing that I want to submit to you, that when God visits, there must be something that he does.
Kitu ambacho nataka kuwaeleza, Mungu anapokutembelea ni lazima kuwe na kitu anachokitenda.
He has to do something.
Lazima afanye kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to tell you how to provoke the divine visitation of God.
Nataka niwaambie namna ya kuchochea mtembeleo wa kiungu wa Mungu.
Number one is through praises.
Cha kwanza ni kupitia sifa.
Through high praises.
Kupitia sifa za juu.
Did we do high praises today?
Je, tumefanya sifa za juu leo?
Did we do high praises today?
Tumefanya sifa za juu leo?
In fact, I was glad because that is what I was preparing to tell people of God.
Nilikuwa nafurahia. Kwa kuwa hicho ndicho nilikuwa najiandaa kuambia watu wa Mungu.
That one way of provoking the presence of God, one way of provoking the visitation of God is through high praises.
Njia moja wapo ya kuchochea mtembeleo wa kiungu, njia moja kuchochea mtembeleo wa kiungu wa Mungu ni kupitia sifa.
Let's read it from the book of Acts,
Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 16, verses 25 and 26.
sura ya 16, 25 hadi 26.
Hallelujah.
Haleluya.
But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. And the prisoners were listening to them. Which people were listening to them? Hallelujah. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone chained were free. Praise the Lord.
Amen.
So high praises can break the chains.
Hivyo basi sifa zinaweza zikavunja minyororo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who breaks the chains?
Ni nani anayevunja minyororo?
Who breaks the chains?
Ni nani avunjaye minyororo?
Who broke their chains?
Ni nani alivunja minyororo yao?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is God.
Ni Mungu.
And what brought God to a level of breaking the chains, to a level of breaking the steel doors?
Na nini kilicholeta Mungu hadi kiwango cha kuvunja minyororo, hadi kiwango cha kuvunja malango ya chuma?
It was high praises.
Ilikuwa ni sifa za juu.
High praises call to the attention of God.
Sifa za juu zinaleta umakinifu wa Mungu.
God had to attend to them.
Ilibidi Mungu awatembelee.
He had to listen to them.
Lazima angewasikiliza.
He had to come and intervene.
Ilibidi aingilie katikati.
So we have realized that high praises invites the presence of God.
Hivyo basi tumetambua ya kwamba sifa za juu zinaalika uwepo wa Mungu.
We saw it in the life of Silas, lives of Paul and Silas.
Tumeona katika haya mambo ya Paulo na Sila,
They organized a praise and worship in the prison.
walipanga sifa na maabudu jelani.
And this session was not attended only by the prisoners,
Na huu wakati ya kwamba haukufikiwa tu na wale wafungwa,
but by the Father, by the Son, and by the Holy Spirit.
lakini hata kwa Baba na Mwana na pia na Roho Mtakatifu, wote walifika katika maabudu na sifa.
They all attended the praise and worship session because I want to believe that as they raised their praise and worship, the angels of God came down.
Kwa kuwa nataka kuamini, walipoinua sifa na maabudu, malaika wa Bwana alishuka chini, Mungu Baba akashuka chini, Mungu Mwana akashuka chini.
God the Father came down. God the Son came down. And as we have said earlier, that when he comes down, he has to do something.
Na tulivyoona mapema, anaposhuka ni lazima afanye kitu.
God had to break the steel doors.
Mungu ilibidi avunje ile malango.
God had to break the chains.
Mungu alivunja minyororo.
God had to set them free.
Mungu aliwaweka huru.
Hallelujah.
Haleluya.
God had to set them free because of high praises.
Ilibidi Mungu aweke huru kwa sababu ya sifa za juu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when you see people praising God and you wonder what they are doing, you are just staring at them.
Hivyo basi unapoona watu wanamsifu Bwana, unashangaa wanafanya nini? Wewe unakodolea tu macho, utapitwa.
You will be passed by. God will visit people and you will not be visited.
Mungu atawatembelea watu na wewe hautatembelewa.
So it's important to realize that we need to praise together so that when God comes, when he comes to release people, when he comes to break the chains, there are maybe part of the people that his chains will be broken.
Hivyo basi ni muhimu kutambua yatuhitaji tusifu pamoja, ili ya kwamba Mungu anaposhuka kuachilia watu, anaposhuka kuvunja minyororo, tuwe miongoni mwa watu ambao minyororo itakayofungwa.
When he comes to deliver, I want to be part of the people that will be delivered.
Anapokuja kufungua, natakuwa miongoni mwa watu watakaokombolewa.
I want to be released because I am part of the praise and worship.
Nataka kuachiliwa kwa kuwa mimi ni sehemu ya sifa.
I will not be looking at people praising.
Sitaangalia watu wanasifu, na mimi nitaungana nao katika sifa.
I will join them in praise, because in the praises of God, He will come down.
Kwa kuwa katika sifa za Bwana yeye atashuka, yeye ataachilia watu wake.
He will release His people. Hallelujah.
Haleluya.
When we praise Him, He comes down.
Hivyo basi tunamsifu yeye, anashuka chini.
I was reading a story about a man called Elias.
Nilikuwa nasoma hadithi kumuhusu mtu alikuwa yuko kwa Lea.
This man was working in the church in a small village called Huruma.
Huyu mtu alikuwa akifanya kazi kanisani katika kijiji kimoja kinaitwa Huruma.
I don't know it is Huruma in Eldoret or it is Huruma in Nairobi or wherever.
Sijui ni Huruma na Eldoret ama Nairobi ama hapa, lakini kitu ambacho kitabu kinasema huyu mtu anaitwa Elias
But one thing the book says, this man is called Elias. He was coming from a village.
alitoka katika kijiji.
The book describes that he comes from a small village.
Kitabu kinaeleza ametoka katika kijiji kidogo,
And he was doing work in the church.
na alikuwa akifanya kazi kanisani.
So this man would leave his home, walking to the church every day to do cleaning in the church.
Huyu mtu angetoka nyumbani aje kanisani kila siku kufanya usafi kanisani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So this man would walk, and he was a man.
Huyu mtu angetembea na alikuwa mwanamume.
That book describes that he is just singing like, mm-hmm, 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 mm-hmm. The Bible says that is, I mean, that book says that his words could not be heard, but he kept singing like that.
Hicho kitabu kinasema kwamba maneno yake asingesikia, lakini aliendelea kuimba hivyo.
On his way back unto the church, those who could meet him were saying, this man, what is he singing?
Alipokuja anakuja kanisani, watu wangekutana waseme kwamba huyu mtu anaimba nini?
But this man was connecting to he was connecting to God every moment.
Lakini mtu alikuwa anaunganika na Mungu kila mahali.
So he would come to church, do the cleaning, and he's just singing.
Angekuja kanisani afanye usafi na anaimba.
Probably does not even have a voice, but he was worshiping.
Yawezekana hata asingekuwa na sauti, lakini alikuwa anaabudu kutoka ndani, alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa uweponi mwa Mungu.
From within, he was worshiping God. He was in the presence of God. On the way, In the church.
Njiani, kanisani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Then look at what happened to this man.
Tutaangalia kile ambacho kimtendekea
As he was continuing to worship, as he was continuing to call the Lord with the names that he was given,
alipokuwa akiendelea kuabudu, anaendelea kumuita Mungu kwa majina aliyopewa,
as he was continuing to clean the church, when he lifted up his head, he saw the light that emanated from the walls.
anaendelea kusafisha kanisa, anainua mikono yake, anaona mwanga, mwanga uliotoka katika kuta, na Mungu akafungua macho yake na akamuona Mungu
And God opened his eyes and he saw God shedding tears together with him.
akitoa machozi pamoja naye.
Hallelujah. So when we offer praises and worship to God, his attention is drawn.
Haleluya! Tunapompa Mungu sifa na maabudu kwa Mungu, umakinifu wake unaletwa chini.
He will cry with us. He will laugh with us.
Ataomba na sisi, atacheka na sisi, ataungana na sifa zetu, atasifu pamoja nasi.
He will join our praises. He will praise together with us. So when you see people praising God, when you see people crazy for God, the best thing to do is to join, because they are joining with heavens.
Unaposifu ukimwimbia Bwana, unapoona watu wako kichaa kwa Mungu, kitu unachofanya kuungana na wao, kwa kuwa wanaungana na mbingu.
The Lord himself is paying attention to the worship of the saints, to the praises of the saints.
Mungu mwenyewe umakinifu wake unashuka chini kwa ajili ya maabudu ya matakatifu, kwa ajili ya sifa za watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
One of the things that provoke the hand of God
Mojawapo ya vitu ambavyo vinavyochochea mkono wa Mungu
for a speedy intervention, God will intervene, yes.
kwa ajili ya utembeleo wa kasi, Mungu ataingilia kati.
He will intervene in your life.
Ndio anaitaingilia katika maisha yako, ataingilia hata hili juma, ataingilia hata juma lijalo, ataingilia juma lijalo.
He will intervene this week. He will intervene next week. He shall intervene next week. But what provokes a speedy intervention is high praises.
Ni nini kile kinachochochea utembeleo wa kasi? Ni sifa za juu.
He dwells in the praises of his people.
Anaketi katika sifa za wanawake, anaketi katika sifa za wanawake.
He dwells in the praises of his people. That is where it dwells.
Hapo ndipo mahali anapokaa.
So if you need speedy results, if you need speedy intervention, remain in the praises of God, because he dwells in the praises of his people.
Ukihitaji majibu ya haraka, ukihitaji utembeleo wa kasi, baki katika sifa za Mungu, kwa kuwa anaketi katika sifa za wanawake.
Hallelujah.
Haleluya!
God dwells in the praises of his people.
Mungu anaketi katika sifa za wanawake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The power of offering of praises to God
Nguvu za kutoa sadaka za sifa kwa Mungu
in one accord brings the glory of God.
kwa umoja zinaleta utukufu wa Mungu.
It's important to praise in one accord.
Ni muhimu kusifu kwa umoja.
It's important to dwell in the presence of God in one accord.
Ni moja kukaa katika uwepo wa Mungu tukiwa wamoja.
That draws the glory of God.
Hiyo inaleta utukufu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we read the book of Second Chronicles chapter 5, verse 13 and 15,
Tunaposoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 5:15
it talks about the praises
inazungumzia kuhusu sifa
that were raised to God.
zilizoinuliwa kwa Mungu,
And God released a cloud of glory.
na Mungu akaachilia wingu la utukufu, akaachilia wingu la utukufu.
He released a cloud of glory. So there is something that God respects and God listens to.
Kuna kitu ambacho Mungu anachokisikiliza ni sifa zake.
His praises. Hallelujah.
Haleluya.
If human beings can listen to praises,
Kama wanadamu wanasikiliza sifa,
even a stingy person can give you something if you praise them.
hata mtu ambaye ni mchoyo anaweza kukupa kitu kimsifu.
What about the Lord our Father?
Je, iwapo Mungu Baba yetu, Bwana Yesu asifiwe,
Praise the Lord. He dwells in the praises of his people.
yeye anaketi katika sifa za wanawake.
When God is praised, his presence is actively invited.
Mungu anaposifiwa, uwepo wake unakaribishwa.
So when you see people praising God, you better join.
Unapoona watu wakimsifu Mungu, wewe ujiungana nao, ungana nao,
You better join. Don't look at people and wonder.
usiangalie tu na shangaa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapokaa.
Because that is where God dwells. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Praise is not just an outward expression,
Sifa si udhihirisho tu wa nje,
but a powerful invitation to God's presence.
lakini mwaliko wa nguvu kwa ajili ya uwepo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to experience the presence of God,
Ukitaka kuhisi uwepo wa Mungu,
praise him even when you are in your house.
sifu hata ukiwa nyumbani,
Worship him even when you are washing utensils.
abudu hata ukiosha vyombo,
Connect with heavens even when you are walking on the way.
ungana na mbingu hata unapotembea njiani.
He will surely come.
Hakika atakuja, hakika atakujibu.
He will answer to you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Another thing
Kitu kingine
that provokes the presence of God
kinachochochea uwepo wa Mungu kwa kutembelea wewe ni maombi ya kufunga na kuomba.
to visit you is prayer and fasting. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In our church Cornerstone, all these things are done.
Katika kanisa hili Cornerstone, hivi vitu vyote vinatendeka.
At the beginning of every year, we have a 21 days fasting,
Katika mwanzo wa mwaka tunakuwa na siku 21 za kufunga, kufunga na kuomba.
prayer and fasting. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why do we do that?
Kwa nini tufanye hivyo?
To invite the presence of God throughout our year.
Ni kualika uwepo wa Mungu mwaka mzima wote.
I want us to read the book of Daniel,
Tusome kitabu cha Danieli
chapter 10, verse 1 to 12.
sura ya 10 aya ya kwanza hadi 12.
In the third year of Cyrus, king of Persia, a message was revealed to Daniel, whose name was called Belteshazzar. The message was true, but the appointed time was long. There was a message that was delivered to who? To Daniel. The message was true, but the appointed time was long. And he understood the message and had understanding of the vision. He had an understanding of that vision. In those days, I, Daniel, was mourning 3 full weeks. I ate no pleasant food, no meat or wine came into my mouth, nor did I anoint myself at all, till 3 whole weeks were fulfilled. Now on the 24th day of the first month, as I was by the side of the great river, that is the Tigris, I lifted my eyes and looked, and behold, a certain man clothed with linen, whose waist was girded with gold of Uphaz. His body was like beryl, his face like the appearance of lightning, his eyes like torches of fire, his arms and feet like burnished bronze in color, and the sound of his words like the voice of multitude. And I, Daniel, alone saw the vision. For the men who were with me did not see the vision. So you can be with people and you see a vision and others don't see.
Unaweza kuwa na watu waone maono mwingine asione.
So you can be with people in a church, in a gathering like this, and others are able to see visions and you can't see.
Na kwa kanisani katika mkusanyiko kama huo, wengine waone maono wewe usione.
Others can see the goodness of the Lord and you can't see.
Wengine waone uzuri wa Mungu na usione.
Look at what happened.
Hebu angalia kinachotendeka.
For the men who were with me did not see the vision, but a great terror fell upon them, for that they fled to hide themselves. Therefore, I was left alone when I saw this great vision, and no strength remained in me, for my vigor was turned to frailty in me, and I retained no strength. Yet I heard the sound of his words. And while I heard the sound of his words, I was in a deep sleep on my face, with my face to the ground. Suddenly, a hand touched me, which made me tremble on my knees and on the palm of my hands. And he said to me, O Daniel, a greatly beloved, understand the words that I speak to you, and stand upright, for I have now been sent to you. While he was speaking these words to me, I stood trembling. Then he said to me, Do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come because of your words. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. God can listen to you.
Mungu anaweza kusikiliza.
Daniel went into prayer.
Danieli alienda katika maombi.
An angel of the Lord was sent to him to give him the word that he was expecting.
Malaika wa Bwana akatumwa kwa ajili yake kumpa neno alikuwa akilitarajia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And his prayer and fasting attracted the angel's visitation
Na maombi yake ya kufunga na kuomba yakavutia utembeleo wa malaika kupitia siku 21 za maombi ya kuendelea.
through 21 days of constant prayer and fasting. Prayer and fasting first draws you closer to God.
Kufunga na kuomba kunaleta Mungu karibu.
If you pray and fast, you will be drawn closer to God.
Ukiomba, kufunga na kuomba, utaletwa karibu na Mungu.
It detaches one from worldly distraction
Inamuondoa mtu katika mambo ya ulimwengu
so that you get focused to God.
ili ya kwamba uwe na mtazamo kwa Mungu.
Prayer and fasting creates a space for God to enter into your life, to transform you.
Kufunga na kuomba kunatengeneza nafasi ya Mungu kuingia maishani mwako, kukubadilisha.
Praise the Lord. I want us to read the book of Acts chapter 2 from verse 1 to 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume 2:1-4.
Acts chapter 2 from verse 1 to 4. Acts chapter 2 from verse 1 to 4. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. When then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterances. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When these people came together,
Hawa watu walipokuja pamoja,
the disciples of God, during Pentecost, they prayed together in one accord.
wanafunzi wa Mungu katika siku ya Pentekoste waliomba kwa umoja.
The Spirit of God could not afford to miss, because they came together to pray in one accord.
Roho wa Bwana asingeweza kukosa kwa kuwa walikuja pamoja kuomba.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So it is very important to pray and fast in one accord.
Ni muhimu sana kuomba, kufunga katika umoja.
It invites the presence of God.
Inaalika uwepo wa Mungu, inaalika roho ya Mungu.
It invites the Spirit of God. And that is how they were filled by the Holy Spirit, because they came together and they prayed in one accord.
Na hivyo ndivyo walivyojazwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa walikuja pamoja wakaomba kwa umoja.
God responds faster
Mungu huitikia kwa upesi
when we add faster to our prayer.
tunapoongeza upesi katika maombi yetu,
When we add fast to our prayer,
tunapofunga na kuomba.
God responds faster when we add fast to our prayer.
Mungu huitikia kwa upesi tunapoongeza kufunga katika maombi.
Fasting attracts God's presence.
Kufunga kunaleta uwepo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you hear people fasting, you better join them.
Hivyo basi ukiwasikia watu wakifunga, ungana nao.
Kindly join them.
Ungana nao tu.
You will attract the presence of God.
Utavutia uwepo wa Mungu.
You will attract the visitation of God.
Utavutia utembeleo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the third one, what provokes the visitation of God
Na cha tatu kinachochochea mtembeleo wa kiungu wa Mungu
is walking in holiness and purity.
ni kutembea katika maisha ya utakatifu na usafi.
Purity and holiness attracts the presence of God.
Utakatifu na usafi vinavutia uwepo wa Mungu.
God can only be seen when our hearts are pure and our hands are clean.
Mungu anaweza onekana pekee mioyo yetu inapokuwa safi na mikono yetu ni safi.
He cannot dwell
Hawezi akakaa katika uwepo mahali ambapo mioyo yao si misafi na mikono yao ni michafu.
in the presence where people's hearts are not pure and their hands are unclean. Holiness means living a godly life and having a right standing with God.
Utakatifu inamaanisha kuishi maisha ya kiungu na kuishi katika maisha ya usawa na Mungu.
Holiness is an attribute of God.
Utakatifu ni sifa za Mungu,
It is an attribute of God.
ni mojawapo ya sifa za Mungu.
Therefore, to be holy, it means you love God.
Hivyo basi kuwa mtakatifu inamaanisha unampenda Mungu.
If you are coming before the Lord with unholiness, then you are telling God that you don't love him.
Ukija kanisani ukiwa mchafu, hivyo basi unamwambia Mungu kwamba sikupendi.
Without holiness, no one will see God.
Bila utakatifu hakuna yoyote awezaye kumwona Mungu.
You cannot attract the presence of God when you are unholy, because the Bible says that without holiness, no one shall see God.
Huwezi vutia uwepo wa Mungu unapokuwa si mtakatifu, kwa kuwa Biblia inasema bila utakatifu hapana yoyote awezaye kumwona Mungu.
How can you see God if you come before him with unholiness?
Utamwonaje Mungu kama ukija mbele zake na wewe si mtakatifu?
That is why every time and every day we go before the Lord in repentance to ask God to forgive us, to ask God to cleanse us from within, because without which we cannot see God.
Na ndio maana kila mahali na kila siku tunaenda mbele za Bwana kwa toba, tukimuuliza Mungu tusamehe, tunamuuliza Mungu tusafishe kutoka ndani, kwa kuwa bila hiyo hatuwezi tukamwona Mungu, hatuwezi tukaona uwepo wa Mungu, hatuwezi kuona utembeleo wa Mungu.
We cannot see the presence of God. We cannot see the visitation of God. Blessed are the pure in heart, for they will see God.
Wamebarikiwa walio wasafi mioyoni, kwa kuwa wao watamuona Mungu.
If our hearts are not pure, we cannot see God.
Mioyo yetu ikikosa kuwa safi, hatuwezi kumuona Mungu.
From the book of Matthew chapter 5 verse 8, blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Mathayo 5:8. Wamebarikiwa walio wasafi mioyoni, kwa kuwa wao watamuona Mungu.
Who may ascend the mountain of God?
Ni nani watakaopanda mlima wa Bwana?
Who may stand in the holy places of God?
Watakaosimama hadi patakatifu pa Bwana?
As the Bible says in the book of Psalms 23 verse 3 to 4,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 23:1-4, jibu ni
the answer is, he who has clean hands
yule aliye na mikono misafi
and has a pure heart, who does not trust on idols, who does not swear on false gods,
na ana moyo safi, ambaye haamini miungu, ambaye
who does not swear by the false gods.
haapi kwa miungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Another way of attracting the presence of God and the visitation of God is exercising violent faith.
Njia nyingine, njia mojawapo ya kuvutia uwepo wa Mungu na utembeleo wa Mungu ni kuweza kutendea kazi imani ambayo ni ya kichaa.
Exercising violent faith.
Kutendea kazi imani ya kichaa ama imani ya vurugu.
What is faith?
Imani nini?
Can we say what is faith?
Tuseme imani nini kwa wote?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What is faith?
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni nini?
Yes? Things that we hope for, as though they have reached us, as though already we have them.
Vitu tunavyovitamani ni kama vimetufikia, ni kama tunavyo, hatuna, lakini kwa sababu ya imani tunajua tunavyo, tunao uhakika ya kwamba tunavyo na sisi tutavipata.
We don't have them, but because of faith, we know we have them. We have the surety that we have them, and we shall reach them. That is the faith.
Hiyo ndio imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What does the Bible say in the book of 1 Kings, chapter 18, verse 44?
Je, Biblia inasema nini katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:44,
Verse 44.
aya 44?
1 Kings 18:44. Then it came to pass the seventh time that he said, there is a cloud as small as a man's hand rising up of the sea. So he said, go up, say to Ahab, prepare your chariots and go down before the rain falls. And at that time, at the time that Elijah was talking,
Wakati ambapo Eliya alikuwa akizungumza.
praise the Lord, at that time that Elijah was talking, there was severe famine
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Eliya alikuwa akizungumza, kulikuwa na njaa kule Samaria.
in Samaria. There was no rain in Samaria.
Hakukuwa na mvua kule Samaria.
Elijah had just defeated the prophets of Baal.
Eliya alikuwa amewashinda wale manabii wa Baali,
And already he had the powers.
na tayari alikuwa na nguvu,
He had seen the Lord that he serves.
alikuwa amemuona Mungu anayemtumikia.
Elijah had just experienced God.
Eliya alikuwa tayari amemuhisi Mungu.
When the prophets of Baal were competing with the Lord,
Wakati ambapo manabii wa Baali walikuwa wakipigana na manabii wa Mungu,
They were competing.
Walikuwa wakishindana,
But Elijah had had the victory of God.
lakini Eliya alikuwa amepata ushindi wa Mungu.
Then Elijah, full of the power of God,
Hivyo basi Eliya akiwa amejawa na nguvu za Mungu akamwambia Ahabu,
he tells Ahab that there will be rain.
hakutakuwa na mvua, mvua inakuja, inakuja kwa utele.
The rain is coming in abundance. And there was no sign of rainfall at all.
Na hakukuwa na ishara ya mvua hata kabisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Elijah, full of power, he goes to Ahab.
Eliya amejawa na nguvu, anamwendea Ahabu.
When there is famine, there was drought, there was no sense of rain.
Kunapokuwa na ukame, kumekauka, hakuna hata chembe chembe ya mvua.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There was no sign that rain would even come.
Hakukuwa na ishara kwamba hakika mvua ingekuja.
Then Elijah tells Ahab that run, take your donkeys, kindly run, go down before the rain drops.
Hivyo basi Eliya anamwambia mfalme Ahabu ya kwamba kimbia, chukua punda wako, tafadhali kimbia, kimbia ushuke kabla mvua inyeshe.
Ahab wondered, is this man mad?
Ahabu akashangaa, je, huyu mtu ni kichaa?
How can I run?
Nikimbieje?
And there is no rain.
Na hata hakuna mvua,
There is no element of rain.
hakuna hata chembe chembe ya mvua,
There's nothing that shows that the rain will fall.
hakuna ishara kuonyesha kwamba mvua itanyesha.
That is the violent, violent faith I'm talking about.
Hiyo ni imani ya kichaa ambayo naizungumzia.
He exercised violent faith.
Alitendea kazi imani ya kichaa.
A man of faith, a man of faith, he sees beyond ordinary.
Mtu wa imani, mtu wa imani anaona zaidi ya yale ambayo ni ya kawaida.
A woman of faith will see beyond ordinary.
Mwanamke wa imani ataona zaidi ya mambo ya kawaida.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is what Abraham and Sarah saw.
Na hicho ndicho ambacho Ibrahimu na Sarai walichokiona.
They were told that they would have a child at an old age.
Wakaambiwa kwamba mtapata mtoto siku zenu za uzee.
That is why Abraham is called a man of faith.
Na ndio maana Ibrahimu anaitwa kwamba baba wa imani.
That is the violent faith I'm talking about.
Hiyo ni imani ya kichaa naizungumzia.
A man of faith, he sees beyond ordinary.
Mtu wa imani anaona zaidi ya mambo ya kawaida.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When people look at ordinary things,
Watu wanapoangalia mambo ya kawaida
they even say, I don't see rain falling soon.
wanasema kwamba sioni hata mvua ikinyesha hivi karibuni.
I don't see this woman having a child because she's past menopause.
Sioni mwanamke akipata mtoto kwa sababu amepita umri.
But the violent faith, it sees beyond ordinary.
Lakini imani ya kichaa inaona zaidi ya mambo ya kawaida.
He knows, that faith knows that already they will possess what they need because the Lord has spoken.
Inajua, imani hii inatambua kwamba tayari atamiliki kila anachohitaji kwa kuwa Mungu amenena.
Violent faith.
Imani ya kichaa
That is what we should have as children of God.
hiyo ndio ambayo inatupasa kuwa nayo kama wana wa Mungu.
This violent faith will attract the visitation of God.
Hii imani ya kichaa itavutia uwepo wa Mungu.
The violent faith that Abraham and Sarah had
Imani ya kichaa ambayo Ibrahimu na Sara walikuwa nayo
invited the presence of God.
inaalika uwepo wa Mungu.
And when God came to their tent, they were never left the same.
Na Mungu aliposhuka hemani mwao hawakuacha walivyokuwa.
God had to proclaim things.
Mungu lazima angetangaza vitu.
God had to prophesy.
Mungu angetabiri.
God prophesied.
Mungu alitabiri akasema, wakati kama huu mwaka ujao hakika utakuwa na mtoto, jina lake ataitwa Isaka.
And he said, at such a time as this, next year, you will have a child. His name will be Isaac. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the violent faith I'm talking about.
Hiyo ni imani ya kichaa naizungumzia.
Elijah sees with the eyes of supernatural.
Eliya anaona na macho ambayo si ya kawaida, na anamwambia Ahab, tafadhali kimbia,
And he tells Ahab, kindly run. The rain is going to fall.
mvua itanyesha, kimbia mvua, chukua magari yako
Run. The rain. Take your chariots and go down before the rain falls.
na shuka chini kabla mvua inyeshe.
And yet there was no sign of rain.
Na hata hakukuwepo na chembe ya mvua hata.
Then what happened?
Na nini kilichotendeka?
The rain fell.
Mvua ikanyesha.
That is the faith.
Hiyo ni imani
He sees possibilities in the midst of impossibilities.
inaona yanayowezekana miongoni mwa wasiyowezekana.
The faith that you should have as a child of God should see the possibilities where there is impossibilities.
Imani ambayo lazima kuwa nayo kama mwana wa Mungu ni lazima ione uwezekano panapokuwa na kutokuwa na uwezekano.
What is impossible in your life?
Ni nini ambacho hakiwezekani maishani?
What have you seen impossible in your life?
Ni nini umekiona kiwezekani maishani?
What have you imagined that cannot happen in your life?
Kila ambacho umetahamuli hakiwezi tendeka maishani.
That is where you should have faith.
Hapo ndipo ya kuhitaji na imani.
And that is where the Faith shall take you far.
Hapo ndipo ambapo imani nataka nikuchukue.
The faith that you should have as a child of God,
Imani ambayo lazima kuwe nayo kama mwana wa Mungu
it sees the possibilities where there is impossibility.
inaona uwezekano panapokuwa hakuna uwezekano.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My last point.
Kipengele cha mwisho
What invites the presence of God
ni nini kinachoalika uwepo wa Mungu?
is our sacrifice.
Ni sadaka zetu.
Our sacrifice.
Sadaka zetu.
Sacrifice in the Bible context
Sadaka katika Biblia
is the willingness to give up something
ni ule kujiachilia kupeana kitu,
valuable in order to draw God's attention.
kitu cha thamani ili kuweza kuleta umakinifu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sacrifice can manifest in various ways.
Dhabihu inaweza kujidhihirisha kwa njia tofauti.
We have financial sacrifice, act of service,
Tunazo dhabihu za kifedha, tunazo kule kufanya kutenda kazi,
an offering of oneself,
ya kwamba kujitoa kibinafsi,
your time and your resources.
kutoa wakati wako na rasilimali zako.
There are people who have known how to sacrifice to the Lord.
Kuna watu ambao wanajua kutoa dhabihu kwa Mungu.
There are people of God who have known how to draw the attention of God through sacrifice.
Kuna watu ambao wanajua kuleta umakinifu wa Mungu kupitia dhabihu.
I'm saying there are people who have drawn the attention of God through sacrifice.
Ninajua kuna watu ambao wameleta umakinifu wa Mungu kupitia dhabihu ama sadaka.
Solomon in the Bible,
Suleiman katika Biblia, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord, he demonstrated a sacrifice.
alidhihirisha dhabihu.
I want us to read the book of 1 Kings 3, the book of 1 Kings chapter 3, verse 3 to 5.
Nataka tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:3.
And Solomon loved the Lord, walking in the statute of his father David, except that he sacrificed and burnt incense at the high places. Now the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place. Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, "Ask, what shall I give you?" Praise the Lord.
Amen.
I told you I would tell you why.
Nikamwambia nitakwambia kwa nini
God had to ask Solomon, ask, ask, what shall I give you?
Mungu ilibidi uulize Suleiman. Uliza. Uliza. Nikupe nini?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Solomon in the scripture above demonstrated the love for God
Suleiman katika maandiko hapo juu alidhihirisha upendo kwa Mungu
by following his father's footsteps.
kwa kufuata hatua za babake.
He went to Gibeon, a very important high place of sacrifice, and he offered sacrifices, 1,000 burnt offerings.
Alienda Gibeoni, mahali pa juu pa kutoa sadaka, na akatoa sadaka. Akatoa sadaka kuteketezwa maelfu.
The Bible says that that night God appeared to Solomon in a dream and offers him anything that he desired.
Biblia inasema huo usiku Mungu akamtokea Suleiman katika ndoto na akampa chochote kile alichokuwa kitamani.
So sacrifices provokes God.
Sadaka inachochea Mungu.
That night, after the burnt offerings that Solomon offered to God,
Usiku huo baada ya sadaka kuteketezwa ambayo Suleiman alimpa Mungu,
God appeared to Solomon in a dream.
Mungu alimtokea Suleiman katika ndoto na akamuuliza Suleiman,
And he asked Solomon, ask anything that you want.
uliza chochote unachokitaka.
What are we offering to God?
Je, tunampa Mungu nini?
Are we offering our finances?
Je, tunapeana fedha zetu?
Are we offering ourselves?
Je, tunajipeana sisi wenyewe?
What do we offer to God that will provoke God?
Je, tunapeana nini kitakachomchochea Mungu?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Psalms chapter 20, verse 1 to 3,
Katika kitabu cha Zaburi 20:1-3, hili andiko
this verse allow us to petition God,
linaturuhusu kumuuliza Mungu,
to listen and to respond to difficult times.
kumuuliza tujibu wakati ambapo ni mgumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes we can petition God using our offering.
Mara nyingine tunaweza tukamuomba Mungu kupitia sadaka.
We can ask God to come down because of our offering.
Tumuulize Mungu aje chini kwa sababu sadaka.
We can petition God because of the way we have given our lives to God.
Tumuombe Mungu namna tumepeana maisha yetu Kwa Mungu.
We can petition God because of what we have offered to him.
Tumuombe Mungu kwa kile ambacho tumekipeana kwake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is allowed to petition God.
Inaruhusiwa kumuuliza Mungu.
But what shall you use to petition God?
Je, utatumia nini kumuuliza?
You cannot offer your finances.
Huwezi peana fedha zako.
You cannot offer yourself.
Huwezi jipeana wewe mwenyewe.
We have problems. How will you petition God?
Tunazo shida. Je, utamwombaje Mungu?
So sometimes if you are limited in prayer,
Wakati mwingine ukiwa na ukosefu katika maombi,
do a sacrifice that shall touch the heart of God.
fanya sadaka itakayogusa moyo wa Mungu.
A sacrifice that shall plead on your behalf.
Sadaka itakayoomba kwa niaba yako.
A sacrifice that shall speak for you.
Sadaka itakayonena kwa niaba yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can ask for divine assistance
Unaweza ukauliza kwa usaidizi wa kiungu
and support from the Holy Spirit.
na kutoka kupitia Roho Mtakatifu.
You can draw strength from the Holy Spirit because of the sacrifices you offer.
Unaweza ukatoa nguvu kupitia Roho Mtakatifu kwa ajili ya sadaka unayoipeana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God acknowledges the sacrifices that we offer to him.
Mungu anatambua sadaka unayoipeana kwa ajili yake.
He acknowledges.
Anatambua.
Leave alone the sacrifices that you want to give when everybody is seeing you.
Acha ile sadaka ambayo unataka kuipeana kwa kila mtu anapokuona.
God acknowledges whether you give them in secret.
Mungu anatambua tutakapopeana kwa siri.
In fact, he will lift up his head.
Atainua mkono.
He will see how you have sacrificed.
Ataona namna ulivyotoa sadaka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that one alone can draw God
Hiyo peke yake inaweza kumleta Mungu, kuleta utembeleo kwako.
to do a visitation to you. Offering a sacrifice does not mean that you've given much.
Kupeana sadaka haihusiani kwa umepeana mengi.
Initially, I have said that a sacrifice is willingness to give up something valuable.
Kabla nilikuwa nimesema sadaka ni ule upendeleo wa kupeana kitu cha thamani.
Maybe your time is what is valuable to you.
Yawezekana wakati ni kitu cha thamani kwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you give it to God, then that is a sacrifice.
Ukipeana kwa Mungu hivyo basi hiyo ni sadaka.
It doesn't mean that you have to give any monetary thing
Haimaanishi kwamba unapeana vitu kama fedha ama vitu ambavyo si kama fedha.
or non-monetary things. Sometimes you offer yourself to God.
Mara nyingine unajitoa wewe mwenyewe kwa ajili ya Mungu.
That time that you value much, if you give it to the service of God, that is enough offering that can call the presence of God.
Huo wakati unauthamini sana. Ukiupeana kwa ibada ya Mungu, hiyo ni sadaka ya kutosha kuita sadaka madhabihu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God calls all the faithful servants
Mungu anawaita wale wote watumishi waaminifu
who made a covenant with him
ambao walifanya agano pamoja naye kupitia sadaka kama dhabihu.
by a sacrifice. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is a covenant-keeping God.
Yeye ni Mungu anayehifadhi agano.
He remembers the covenant we have made with him.
Yeye hukumbuka agano tulilolifanya pamoja naye.
If you have ever made a covenant with God
Kama ushawaifanya agano na Mungu
and then you give a sacrifice, He is a covenant-keeping God.
na upeane sadaka, yeye ni Mungu anayehifadhi agano.
He will remember that this child of mine, he requested for this, and he has given me an offering.
Yeye atakumbuka, huyu mwana wangu aliomba hiki na amepeana sadaka.
He is a covenant-keeping God.
Yeye anahifadhi agano.
He cannot forget.
Yeye hawezi sahau.
I want us to talk about Noah
Nataka tumzungumzie Nuhu
as somebody who also gave a sacrifice to God.
kama mtu aliyepeana sadaka kwa Mungu.
Noah's first recorded as an act. Noah was first recorded in the Bible
Nuhu alinukuliwa katika Biblia
after he had left the ark.
baada ya kutoka katika
He was recorded to have built an altar for God.
alinukuliwa kwa kujenga madhabahu kwa ajili ya Mungu.
That is the first time he is recorded.
Hiyo ni mara ya kwanza yeye kunukuliwa katika Biblia.
He left out of the ark
Akatoka katika lile hekalu
and he built an altar to God.
na akajenga madhabahu kwa ajili ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Not only the altar, he offered clean animals as burnt offerings.
Si madhabahu tu, akapeana wanyama walio safi kama sadaka kuteketezwa.
The Bible says that God on his throne, he smelt a sweet aroma from the offerings of Noah.
Biblia inasema Mungu katika kiti chake cha enzi akaweza kunusia manukato katika sadaka za Nuhu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I think let's read it.
Acha tusome.
Sometimes you may think that I'm talking about my own things.
Wakati mwingine nafikiri kwamba nazungumzia mambo yangu mwenyewe.
Let us look at the book of Genesis.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo.
Then Noah built an altar to the Lord and took some of every clean animal and some of every clean birds and offered burnt offerings on the altar. And when the Lord smelt the pleasing aroma, the Lord said to his heart, he said in his heart, Yani, that thing really touched me, that there are some offerings that you can give to God.
Akajisemea moyoni, hicho kitu kilinigusa. Kuna sadaka unaweza kumpa Mungu.
There are some sacrifices that you can do to God until God speaks in his own heart.
Kuna sadaka unaweza kumpa Mungu mpaka Mungu ajisemee moyoni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says
Biblia inasema,
that the Lord said in his heart, I will never again curse the ground because of man. For the intention of man's heart is evil from his youth. Neither will I ever again strike down every living creature as I have done. Praise the Lord.
amen.
There are sacrifices that can make God change his mind.
Kuna sadaka ambazo zinafanya Mungu abadilishe mawazo.
There are some sacrifices that we do to God that makes him change his mind.
Kuna sadaka tunazifanya ambazo zikasababisha Mungu abadilishe mawazo.
There are some sacrifices that we do to God that will nullify even the curses.
Kuna sadaka tutazitoa ambazo zitakazofuta laana.
Even the things that have stood before us.
Vitu ambavyo hata vimesimama mbele yetu.
There are some sacrifices that will touch the heart of God.
Kuna sadaka zitakazogusa moyo wa Mungu na Mungu abadilishe akili zake.
And God changes his mind. So we see that in the life of Noah.
Tunaona katika maisha ya Nuhu alipojenga madhabahu,
When he built an altar, when he sacrificed the burnt offerings of clean animals and birds,
alipopeana sadaka kuteketeza ya wanyama wasafi na ndege wasafi, Biblia inasema
the Bible says that they smelt a sweet and pleasing aroma to the Lord.
Mungu akanusia manukato mazuri mbele zake.
And God started speaking and imagining good things over the land of Israel.
Mungu akaanza kunena, kutafakari vitu vizuri kuhusu Israeli.
A clean and a good sacrifice can change God's mind.
Na sadaka nzuri inaweza kubadilisha mawazo ya Mungu.
I want to beseech you, brothers and sisters, giving a sacrifice to God does not mean that we have something tangible to bring to God.
Nataka kuwasihi ndugu dada, peana sadaka kwa Mungu haimaanishi kwamba lazima kuwe na kitu cha kushikika.
Anything that we value, be it our time, if we give it to the service of God, then it touches the heart of God.
Kitu chochote unachokithamini, yawezekana ni wakati ukipeana kwa ibada ya Mungu inagusa moyo wa Mungu, inafanya Mungu anabadilisha mawazo.
It will make God change his mind. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And these sacrifices, some of them are beyond convenience.
Na hizi sadaka baadhi yake hata hazipatikani kwa urahisi.
Do you know you can give something that is beyond convenience to you?
Unaweza ukapeana vitu ambavyo havipatikani kwa urahisi kwako, na zikagusa moyo wa Mungu, zikagusa moyo wa Mungu kwa sababu ya kile ulichokitenda.
And it touches the heart of God. It will touch the heart of God because of what you have done. I want to beseech us this afternoon.
Nataka kuwasihi adhuhuri ya leo,
Let us purpose to invite the visitation of God.
tukusudie kualika utembeleo wa Mungu.
Let us purpose to invite the visitation of God
Tukusudie kualika utembeleo wa Mungu kupitia sifa, kupitia kufunga na kuomba, kupitia sadaka,
through our praises, through our prayers and fasting, through our sacrifices, through walking in holiness and purity.
kupitia kutembea kwa utakatifu na usafi.
And we will see God.
Na sisi tutamuona Mungu.
We will see God in our lives.
Na sisi tutamuona Mungu maishani.
We will see God in our families.
Tutamuona Mungu katika jamii.
We will see God in our agenda.
Tutamuona Mungu katika ajenda.
We will see God visit us.
Tutamuona Mungu akitutembelea.
And the Bible says, when the Lord comes, he will not leave us the same way.
Na Biblia inasema Mungu anaposhuka yeye hatatuacha vile alivyotupata.
When he visited Abraham and Sarah, he proclaimed great things.
Alipomtembelea Ibrahimu na Sara, alitangaza vitu vikuu.
He proclaimed great things.
Alitangaza vitu vikuu.
Actually, he declared that next year, such a time, you will have a child, and you will call that child Isaac.
Hakika alitangaza mwaka ujao kama wakati huu wewe utambeba mwana na utamuita Isaka.
Why did God do such a proclamation?
Kwa nini Mungu afanye matangazo aina hiyo?
Because he came.
Ni kwa sababu alikuja.
He came in person.
Alikuja mwenyewe.
And when he comes, he will never leave you the same.
Na anapokuja hata kuacha alivyokupata, hata kubadilisha.
He will change you. The only thing that invites the invitation and invites God is the environment that we create for God.
Kitu pekee kinachomwalika waliko wake na mwalika Mungu ni mazingira tunayotengeneza kwa ajili yake.
What kind of environment do you create?
Ni mazingira gani tunayotengeneza?
Does that environment welcome God?
Yayo mazingira yanamkaribisha Mungu.
Is it an environment that is welcoming to the Spirit of God?
Je, ni mazingira Roho wa Mungu.
Do If the environment is not welcoming, then we will continue to wait for God.
Kama mazingira sio ukaribisho, hivyo basi utazidi kungoja.
We will continue to wait for his visitation.
Utangoja, utangoja utembeleo wake.
We will wait. We will still tarry in his presence.
Utangoja. Utatembea, utangoja.
So I want to ask us, let us create a good environment that will welcome God.
Nataka kuwauliza, acha tutengeneze mazingira mazuri tutakayomkaribisha Bwana, kwa sababu anapokuja yeye hatatuacha alivyotupata, hatatuacha alivyotupata.
Because when he comes, he will not leave us the same. He will not leave us the same. He will remove the shame. He will bring things that were not there.
Ataondoa aibu, ataleta vitu ambavyo havikuwepo.
He is a God that when he comes, he will bring things that were not there to be there.
Yeye ni Mungu, anapokuja ataleta vitu ambavyo havikuwepo viwepo, atakufanya mpya,
He will make you new. He will create that which was not there.
atatengeneza kile ambacho hakikuwepo, ataongeza rasilimali zako, ataponya magonjwa yako, atakupa tumaini jipya, atafuta machozi yako, atasimama pamoja nawe.
He will increase your resources. He will heal your diseases. He will give you a new hope. He will wipe away your tears. He will stand with you. Desire the visitation of God.
Tamani utembelee wa Mungu, tamani utembelee wa Mungu katika maisha yako, nyumbani mwako, kwa kuwa na kuhakikishia, anapotembea hata kuacha alichokupata, atakuja na mazuri, atakuja na vitu vilivyovingoja, atakuja kuvitimiza unabii, atakuja kutimiza unabii.
Desire the visitation of God in your life, in your house. Because I can assure you when he visits, you will never remain the same. He will come with goodies. He will come with things that you have waited for long. He will come to accomplish their prophecies. He will come to accomplish the promises. He will do you good. Wherever he went, he did good. The Lord will do you good.
Unaposubiria, Bwana atakutenda mema,
When you create a good environment for God, when he comes to visit you, he will change the environment.
atatengeneza mazingira mazuri. Anapokuja kutembelea, atabadilisha mazingira.
Your environment will be changed.
Mazingira yako atabadilisha, atabadilisha mazingira yako, atafanya vitu vikuu.
He shall change your environment. He will do great things. You will not struggle again because the Lord has visited.
Hautahangaika tena, kwa kuwa Mungu amekutembelea.
Because a great God has visited.
Mungu mkuu amekutembelea, kwa sababu mgeni mkuu amekutembelea.
Because a great visitor has visited. You will never remain the same.
Hata kuacha vilivyokuwa, hata kuacha kutukanwa, hautatembea na aibu, kwa kuwa Mungu amekutembelea.
You will never be abused. You will never walk in shame because the Lord has visited. Can you yearn for the Lord to visit you?
Tamani utembeleo wa kiungu.
Yearn for the presence of God.
Hebu tamani utembeleo wa kiungu, tamani utembeleo wa kiungu kama mtu binafsi.
Yearn for the visitation of God. As an individual, seek for God to visit you.
Mtafute Mungu akutembelee, kwa kuwa anapokuja na kuambia dadangu, ndugu yangu, anapokutembelea kama mgeni, hatakuacha ulivyokupata, atakubadilisha mazingira yako, atabadilisha maisha yako.
Because when he comes, I tell you, my sister, my brother, when he comes as a visitor, he will not leave you the same. He will change your environment. He will change your life. Hallelujah.
Haleluya!
He is a promise-keeping God.
Yeye ni Mungu anahifadhi ahadi.
He is a promise-keeping God.
Yeye anahifadhi ahadi.
He is a good visitor.
Yeye anamtembelea.
He is a great visitor.
Yeye ni mtembeleaji.
When he comes to your home, when he comes to your life, he will never leave you the same.
Anapokuja nyumbani mwako, anapokuja katika maisha yako, hatakuacha alivyokupata.
Can we rise up on our feet?
Tuinuke kwa miguu yetu.
This is the Lord that I have presented to you.
Huyu ndiye Mungu niliyemleta kwenu.
This is the God that I present to you.
Huyu Mungu ndiye nayewaletea.
A covenant-keeping God.
Mungu anahifadhi agano.
A God who is not a liar.
Mungu ambaye si mwongo.
He is so faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful to his promises.
Yeye ni mwaminifu kwa ahadi.
The problem is the environment that we create for God.
Shida ni mazingira unayotengeneza,
There are environments that are not welcoming.
ni mazingira ambayo hamkaribishi.
There are environments that will not welcome God.
Kuna mazingira ambayo hamkaribishi Mungu.
As long as we create a good environment, the Lord will come in.
Mradi tunatengeneza mazingira sahihi, Mungu atakuja.
He will dwell with us.
Mungu atakaa na sisi, ataponya magonjwa yetu, atatujaza, atafuta machozi, atainua mikono yetu.
He will heal our diseases. He will fill us. He will wipe our tears. He will lift our heads. He is a lifter of heads.
Yeye ni mwinuaji miguu yetu.
He is a good God.
Yeye ni Mungu mwema.
When he comes, he will do great things.
Anapokuja atafanya vitu vikuu.
When he comes, he will change our lives.
Anapokuja atabadilisha maisha, atabadilisha lugha yetu,
He will change our languages. He will shine on our faces. When he comes, everybody around you will know that you are visited.
atang'arisha nyuso zetu, na kila mmoja ni kuzingira atajua kwamba ametembelewa.
When he comes, even your neighbors will know that you are visited.
Anapokuja hata majirani watajua umetembelewa.
When he comes, even your neighbor shall recognize the Lord who has visited.
Anapokuja hata majirani watajua Mungu amekutembelea.
When he comes, you will be known.
Anapokuja utajulikana, atakufanya ujulikane.
He will make you known. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want us to just lift up our hands.
Ningetaka tuinue mikono yetu.
I I want us to just pray to God.
Nataka tumwombe Mungu.
Ask God, help me, Father, that I will create a good environment for you.
Muulize Mungu, nisaidie Baba, ili nitengeneze mazingira mazuri kwa ajili yako.
I will create an environment that is welcoming.
Nitengeneze mazingira ambayo yana ukaribu.
Because I know when you come, Lord, I will never be the same.
Kwa kuwa najua unapokuja sitabaki nilivyokuwa.
I pray, my Lord, that you will cause me to change my praises.
Ninaomba Mungu wangu, utasababisha nibadilishe sifa zangu.
I will praise you, Lord, that you will come to dwell with me.
Nitakusifu Mungu, utakuja na ukae pamoja nami.
I will give you sacrifices of my praise.
Nitakupa sadaka za sifa.
I will offer sacrifices to you.
Nitakupa sadaka.
Oh Lord, my God, cause me to create a good environment that will welcome you, my Father, because I know when you come, I will not be the same.
Ee Mungu wangu, nisababishe nitengeneze mazingira mazuri yatakayokukaribisha. Kwa kuwa najua unapokuja sitabaki nilivyokuwa.
I will not be the same, Lord.
Sitabaki nilivyokuwa.
I will not be the same, Father.
Sitabaki nilivyokuwa Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May God bless us.
Mungu atubariki.